Gazeti la The Standard lasemaje? Taarifa kuu, where the votes count. Ni wapi ambapo wanaowania urais lazima wahangaike kuhakikisha kwamba wanapata kura za kutosha, manake kule kuna kura nyingi na wakipata kura nyingi wataweza kupata nafasi ya uongozi. Gazeti la The Standard likupa breakdown, eh? Gazeti la The Standard limekupa breakdown. Unaambiwa Mlima Kenya kuna takriban milioni 5.8 ya kura. Rift Valley kuna takriban milioni 465 elfu ya kura. Nairobi kuna kura takriban milioni 2,523,161. Kule magharibi mwa Kenya kuna kura milioni 2,218,828. Pwani ya Kenya kuna kura takriban milioni 2 tu, manake ni milioni 1.9, yani milioni 1,969,857. Alafu Ukambani kuna kura milioni 1.7, yani kwamba ni milioni 1,711,042. Ndo maeneo ambayo yana kura nyingi sana na ndo maeneo ambayo viongozi wanajaribu kuhakikisha wanajizolea kura za kutosha wale ambao wanawania urais. Ukurasa wa 10 kunazo taarifa ambazo zitakufaa msikilizaji. Gazeti la The Standard ni kuhusu siasa. Ruto says persons with disability to get more state appointments. Na sio hilo tu, aliyotamka naibu rais William Ruto ambaye ni kiongozi wa Kenya Kwanza anasema hivi: Kenya Kwanza plans to set aside 300 million for provision of sunscreen to albinos. Sasa wale ndugu zetu wenye tatizo hili ama hali hii ya albinism, unaambiwa serikali ya Ruto kwamba imewakumbuka na itatenga shilingi milioni 300 pembeni kuhakikisha kwamba ndugu zetu hao pamoja na dada zetu wanapata sunscreen. Ukurasa wa 3 kuna taarifa ambazo ni za kijamii. Couples free to divorce if their love dies, court rules. Mahakama imeruhusu, imesema iwapo mtakwepo kwenye ndoa na mapenzi yaishe, mnaruhusiwa kuachana, kila mtu afuate shughuli ya kwake. Unaambiwa eti hapa nchini ripoti inaonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba ndoa moja kati ya 14 ikavunjika, ikaishia kwa divorce, kwa talaka. Eti moja kati ya ndoa 14 inaishia kwenye talaka katika taifa hili. Alafu kuna maeneo ambayo yanaongoza sana sana sana, divorce cases ambazo zimejaa ziko huku Milimani Court. Unaambiwa kule kuna divorce case 1,000 na zaidi. Kule Nakuru kuna divorce case 103. Kule Mombasa kuna divorce cases 102. Kwamba mahakama yetu yana files and files and files of divorce cases. Lakini mahakama imesema kitambo watu walikuwa wanawachana kwa misingi fulani, lakini mambo yamebadilika. Ati kwamba watumishi wa Mungu hawana tena ule uwezo wa kuwaleta watu pamoja wanapoamua kuachana ama wakati ugomvi unazuka kwenye familia. Kwa hiyo mahakama imeamua, kwa sababu pastors wameshindwa na viongozi mbalimbali wa kidini wameshindwa, wakati mnakuta kwamba mapenzi yameisha, mnaruhusiwa kuachana, kila mtu akatafute talaka.
Daily Nation linamwangazia jamaa moja ambaye ikawa kwamba maafisa wameenda pale kuangalia kwa ofisi yake kwa sababu ya mambo ya rent arrears na kadhalika. Kuvumba na kufumbua, walikutana na bunduki na risasi, wakashtuka tena, ala, kunaendaje? Jamaa akakamatwa. Ken Wycliffe Okello Lugwili ndio huyo sasa. Wanauliza gangster or gang dealer? Crime Watch ukurasa wa 2 na 3. Yeah, wameenda pale, huyu jamaa hajalipa rent, wakienda wanakutana na mabunduki na marisasi. Sasa wewe ni muuzaji au wewe ni muuzaji? Ninakuaje? Haya yako kwenye ukurasa wa 2 na 3 gazeti la Daily Nation. Nikizamia gazeti la Daily Nation, kunazo taarifa hapa hivi ambazo zinakuhusu. IEBC sued over its plan to drop the physical register. IEBC yapelekwa mahakamani na makundi 7 yakisema ndiyo mnaondoa register ile ya kawaida, mnasema mambo ni dijitali. Je, mitambo ikifeli, internet ikifeli, what will happen? Hamja explain hilo. Plan B yenu itakuwa gani na plan C itakuwa gani na hata kiwezekana D itakuwa gani? Ukurasa ni wa 6, masuala ya uchaguzi wa 2022. Jana Rais Uhuru Kenyatta pale KICC akapatia watu title deeds.
Lakini aliongea akasema namna gani? Don't elect allies of land cartels, Uhuru says launches title deeds drive. Akasema tafadhali, mnapochagua viongozi, chagueni viongozi ambao hawatanyakua mashamba na ardhi. Huyo ni Rais Uhuru Kenyatta pale KICC jana. Akasema ni swala tata la ardhi, lazima watakaochaguliwa wawe ni watu wa kuchunga ardhi na kuleta suluhu kwenye wizara hiyo na sekta hiyo. Ukurasa wa 7, soma mengi kwenye Daily Nation.
Taifa Leo, Wajackoyah awatikisa Ruto na Raila. Picha yake iko hapo. Wajackoyah awatikisa Ruto na Raila.
Na ulisema kauli mbiu yake ni,
Tingiza mti.
lakini sasa ametikisa nani?
Ruto na Raila.
Enda kwa dondoo
Tutamtafuta pia naye aje hapa.
kabisa. Wale Wajackoyah tunamtafuta.
Tunamtafuta sana, tukipata muda tutamchukua. Sikia. Gazeti la Taifa Leo utamu wake siku nyingi nakujuza ni dondoo. Atea, kazi ipo.
Wapi?
Ukurasa wa 9.
Kwamba
Mhubiri awazima vijana kuchumbiana kanisani. Mhubiri awazima vijana kuchumbiana kanisani.
Hapa hapana.
Na ni Busia.
Na watatoa wapi?
That's the question, watapatana wapi?
Kama wanapatana kanisani na wataoana kanisani.
Ama anajua wale wenye upatana kanisani, huko kanisani watu ni mahypocrites.
Hata kama Melody. Afadhali wakuwe hypocrite na wapatana kanisani kule kuliko nakuja kanisani lakini kitoka naenda pale kwingineko.
Nenda kwenye chumba cha burudani.
Mhubiri mtu wa Mungu.
Nenda kwenye chumba cha burudani ukatafute.
Ampe Kaisari vilivyo vyake.
Mhubiri awazima vijana kuchumbiana kanisani, anasema si katika kanisa langu.
Wakule wapi?